Naam, hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 14 za mwezi wa 10 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, saa 9 saa Afrika Kati, ikiwa saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Ni ndugu yako hapa the one and only town DJP Rajab Akili Kabonga. Kama unavyojua no, kipindi cha habari na maelezo, na leo tutakuwa tuna jambo letu la muhimu ambalo itabidi tuweze tu kuligusia gusia, na siko peke yangu, niko na ndugu yangu Roger Seko Rafael, mwandishi wa habari wa Baraka1 TV, pia hata na Mwangaza TV. Karibu
Ujambo mwenzangu Rajabu Kiza Kabonga, na shukrani tena kwa hili ili tupate kuzungumza habari na maelezo
ya mzee wa Ngwasuma, baba la baba. So jana sorry, jana ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 10, kulikuwa kuna seremoni ya kumshimika, sio kumpatia cheo, no, kumpa madaraka moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi na kiongozi alituacha Rukumeta, na ilikuwa ni kubwa, kulikuwa watu wa aina mbalimbali.
ya mwezi huu wa 10. Ndio
Sasa Roger Seko mwenye alikuwa pale atakwenda kutupatia dondo detail ya kila kitu kilikuwa hivi hivi hivi, na Rukumeta ni nani, alikuwa anafanya nini, na mpaka gisi ilifikia hatua mpaka akapata risasi na gisi alivyofariki. Lakini kabla ya hapo kwanza niseme tu kwamba big up sana kwa Jedone Butoto, asante sana. Jidi Kizenga Tembele, asante sana. King Sele, the only one king from USA, asante sana. Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, jana tumepata muda wa kuongea sana. Big up sana pia Dafeza Asha Litesha, wote wakiwa wanasikiza Baraka1 TV, Ankis Kandeke, na nafikiri ni hivyo. Matangazo yetu unayopata kutoka Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Pia sijamsahau Augustino, yuko Bujumbura pale, ni mtu wangu karibu, alikuwa yuko South, sasa hivi yuko Buja pale. Augustine, big up sana bwana. Lakini ile biashara yetu bado inaendelea na wengine wote na Uvira, Fizi, Mwenga, tarafa zote za RDC biko natufuata. Lakini ni profite pia occasion nazuita oyo pona loba na bandeko na biso ya Kisasa ya Lubumbashi, Goma, Kisangani. Bomoni biso toza awa na Uvira. Uvira eza ville ya resistance. E tosala mosala oyo eza mosala moko ya danger mingi kaka. Soki bomoni ke ba air, soit ba air eleki, bomona émission te, peut-être toza na biloko mosusu tosala, ou bien peut-être toza na ba empêchement moko ya moke moke, mais objectif na biso eza topesa bino biloko oyo bino bolingaka tous les jours. Sikoyo partager Baraka1 TV. Et une autre chose, Mwangaza TV, MTV, il faut bokende kaka na description oyo ya Baraka1 TV, bokozwa link wana ya Mwangaza Television. Kende kuna, abonnez-vous et bokozala parmi ba premier oyo bakozwa kila notification oyo ezobima na Mwangaza Television. So kulikuwa kuna seremoni ya kumpatia madaraka kiongozi mpya wa ambaye ameweza kumremplacer Rukumeta. Na hebu tuambie kwanza ilikuwa kuwaje hiyo seremoni ambayo ilifanyika jana?
niseme kwamba seremoni hiyo ilikuwa ni seremoni kubwa sana sana kabisa, ambapo iligubikwa na watu wengi sana na walialikwa wengi sana, yani viongozi mbalimbali wa makundi zenye kumiliki silaha za kizalendo na hata vile vile jeshi la taifa FARDC, kwa sababu utakumbuka kwamba kwenye vipindi vilivyopita tuliwaambia watazamaji wetu kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya jeshi na wazalendo, na ikiwa kuna sherehe yote ile lazima jeshi la FARDC lishirikiane na wazalendo ikiwa ni muda wote ule, na ndio maana hapo kulikuwa hata charge na logistique wa FARDC katika mji wa Uvira, 33e region militaire alikuwa pale ili vile vile aone nini ambayo ilikuwa ikiendelea pale na
Umekuwa chargé na logistique ya 3e zone ya défense ama 33e région militaire.
33 region militaire ambayo iko base na Uvira, ndio njoo walishiriki hapo vile vile na wengine viongozi wa makundi, hata vile vile Alexis Mwamba Dunia ambaye ni kiongozi wa radi hapa mjini Uvira alikuwepo hapo, na watu walikuwa wengi sana, watangazaji, Watu wengi wengi wakuja vile kuparticiper kwa hiyo seremoni ya kabambi sana ambayo ilifanyika maeneo ya Kasenga huko juu kidogo Kiaya, kwa sababu unajua mambo ya kizalendo inatakiwa ipewe nafasi yao kwa sababu ni masuala ya kijeshi
Iko baza pa Uvira. Okay. Mm. Yafanyiwa sehemu ya kaporipori.
ya poripori, ndio. Na vile vile katika hili ilikuwa ni baada ya kuona pengo ambalo lililosalia la kiongozi Rukumeta Pierre.
Mm.
Ifahamike kwamba Rukumeta Pierre alikuwa kiongozi shujaa, mpambanaji.
Yeah, hapo ndo tunaingia. Rukumeta Pierre ni nani hasa? Naona kama sauti yangu sio nzuri sana.
Ndio.
Rukumeta Pierre ni nani hasa kwa wale ambao hawamjui?
Ndio, Rukumeta Pierre ni kiongozi wa kizalendo wa kundi la, alikuwa kiongozi kwa sababu hayupo tena.
Alikuwa. Mm. Mm.
Alikuwa kiongozi wa kundi la kizalendo ambalo linaitwa MPDAC.
Mm-hmm.
Ni kikundi ambalo lilikuwa linatumika huko kwenye nyanja za juu na za kati za tarafa la Uvira na Fizi.
Mm.
Surtout kulikuwa kwa mapambano vizuri, alikuwa mmojawapo mashujaa ambayo alikuwa anafurusha magaidi wa Red Tabara, Gumino Twirwaneho, ilikuwa na lamba kichapo cha ajabu kupitia yeye Rukumeta.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Na vile vile utafahamu ya kwamba mapambano yake ya mwisho ambayo iliyosababisha hata kumletea kifo ilikuwa ni hapo maeneo ya Kageregere, ambao walikuwa kwenye shamba la vita na jeshi la taifa FARDC.
Mm.
Walipambana kabisa na magaidi hao wa M23 ambao walikuja tena kwenye maeneo hiyo wakija na ambao walikamatia jina ya wenzao la Gumino Twirwaneho, ndio walikuwa wanapambana huko, na baadaye walimpiga risasi ikampata nafasi mbaya sana.
Mm. Kwa nini hapo Kageregere kila siku Kageregere, Biloze Bishambuke ni Kageregere, ni Kageregere, MPDAC Kageregere. Hapo Kageregere kuna nini hapo?
Niseme kwamba Kageregere ni sehemu ambapo kunakuwa kuna madini mojawapo, na ni nafasi ambayo inakuwa ni nzuri sana, milia yenyewe inaweza kuwa strategic.
Mm. Mm.
Hata kundi likikamata ile sehemu inaweza ikawasaidia kujipanga vizuri.
Ah.
Niseme inaweza ikawa njia, kwa sababu ukiangalia nadhani ni sehemu ambayo inapana mipaka tu, ukitoka hapo kwa sehemu ambazo zinaitwa Bokoboko, kwa sehemu nyingi sana, lakini Kageregere ni sehemu ambayo iko milieu strategique sana.
Mm. Yaani Kageregere inaweza kutumika ni kama vile tuseme kama njia panda.
Ndio.
Anaenda huku anatokea pale. Anaenda huku anatokea pale. Anaenda huku anatokea pale. Yaani wa kutokea Ibokoboko anaweza kuja hadi Kageregere.
Ndio.
Wa kutokea huku anakuja Kageregere. Okay, sawa. Aha.
Ndio. Na hapo ndipo kulikuwa shamba la vita, mapambano ya ajabu sana sana kabisa. Niseme kwamba ndio alipata bale ambayo ilikuwa ikamsababishia kabisa akaumia vikali sana.
Mm.
Alitoshwa kule, sio kusema tena fariki kule kule, akateremshwa hadi kwa hospitali ya Reboisement hapo Pakasenga, akatunzwa ya ajabu kwa namna ya ajabu, kuleta madaktari wote kashindikana.
Mhm. Mm.
Akawa transfere ya Burundi, akatunzwa tunzwa, lakini mambo haikukubali mpaka kulitoka vikaratasi kutoka Kinshasa kusema kwamba wamtransfere ku charge ya gouvernement congolais, kwa sababu walikuwa na reconnaître effort yake.
Mm. Mm.
Meme governor wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi alikuwa anajua kwamba huyu ni mtu mmoja wapo. Juu ukiangalia hata kukamatia kwa mji wa Bukavu,
Mm. Mm.
alikuwa mtu mmoja wapo alienda changia kwa kuenda kutaja kuambia gouverneur,
Mm.
mkuwe mjiazari sana na mwangalie jinsi ya kukazisha defense yenu ya jeshi, kwa sababu M23 wagisi wanakuja kule na niko nasikia information ziko zinakuja, mjitahidi mpambane vizuri kule.
Mm.
Na ndio maana hata governor wakati alikuja hapo Uvira alikuwa anasema kwamba mmoja wapo wazalendo ambao anajitahidi kutuinformer bien avant vitu vyenye vitapitikana. Rukumeta alikuwa mmoja, kwa sababu utafahamu kwamba Rukumeta alikuwa sio tu kwamba ni mpambanaji, alikuwa mchapa maombi mzuri sana.
Mm. Alikuwa mtu wa
Alikuwa na ile karama ya kuoneshwa, ya kupata maono, na ile maono ya kusema kwamba Bukavu utakamatika, alienda mwambia gavana Purusi, mujitahidi mpambane, kwa sababu kupita maono tumeona kwenye chumba cha maombi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na yakaja kutokea jinsi alivyomwambia gavana.
ya maono. Mm. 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 Mm.
Na kule Burundi alitunzwa, lakini mambo yakashindikana, na ndipo alipoaga pumzi yake ya mwisho hapo hapo maeneo ya Burundi na kurudishwa na kuja kuzikwa hapo Uvira.
Okay. Mm. Okay. Sasa hiyo jana sasa mambo yakaenda yakawa vipi na nani ambaye alichukua nafasi yake?
Hiyo jana Kwa sababu ukiangalia kwamba ilikuwa ishaleta utata. Siku ya kumzika kulipigwa risasi nyingi sana Uvira, za ajabu sana, kwa sababu kulikuwa watu wawili pale, kulikuwa mdogo yake na Rukumeta ambaye alikuwa naye katika kundi hilo la MPDAC, kulikuwa Lunyuki, kulikuwa vile vile
Lunyuki, ya. Lunyuki. Mtata sana bwana.
ndio kulikuwa mwingine ambaye alikuwa anaitwa Omari na Mutaga. Utafahamu kwamba Omari na Mutaga ndio mzalendo mmoja wapo, hata tutamuona kwenye mapicha ambazo za mafujofujo ambazo zilikuwa zikipita, alikuwa akikalmia watu, alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa na Madrid kama star star hivi. Na ukiangalia Omari na Mutaga ni mzalendo ambaye alisaidia hata meya wa mji wa Uvira kwenye masuala wakati kulikuwa vurugi la jeshi la taifa hapa mwezi wa pili, alisaidia kwa sababu ukiangalia wakati vurugu ilianza mwezi wa pili, jeshi la taifa FARDC wale wa Gepard walifanya vurugu, wakaenda haribisha madokima za parquet, ma meri, hata kufanya hata vitu ambavyo havieleweki, walivuruga.
Walivuruga kwa hiyo vitu meri, maseni, ile mabateri wakaiba wakaenda uzisha vitu vingi tu walifanya.
Ndio, vitu vingi sana. Lakini Omari na Mutaga mzalendo akaenda akamwambia meya wa mji Kifara Kapenda Kiki, wale wasio na uoga nda kuachia wazalendo, akampatia wazalendo karibuni kama 15 hivi akawa na mchunga. Na njoo wale wakametrize wale wote ambao watafuta leta vurugu kwake, mambo yakatulia. Juu ulikuwa ukitaka kuleta vurugu kwake utapigwa kwa meya wa mji kupitia Omari na Mutaga.
Yeah.
Na wakati walifanya saa ya kwao, wakafanya kikao, kundi la MPDAC likaona mtu ambaye anafaa kabisa kuchunga kundi ile la marehemu Rukumeta Pierre ni Omari na Mutaga.
Okay.
Na njoo wakasema hiyo siku ya jana, siku ya kwanza tariki 13 Oktoba, ashimikwe rasmi na kabidhiwe madaraka.
Na kwa nini asingepewa Lunyuki ambaye ni mdogo wake na Rukumeta?
Tunaona ile competence ya kuchunga kundi inatakiwa kuangalia kwamba je, wewe unaweza, kwa sababu ya hekima. Ukiangalia Lunyuki ni mtu ambaye anakuwa na sira za karibu, na wakati unachunga kundi hautaki kuwa na sira za karibu. Ukiwa na sira za karibu utasema watu wapige masasi kiolela, na wakati wanafanya fujo, na wakati adui ipo nafasi yake, na ile fujo ya vile vurugu ya vile za katumana adui anaingia, na ikawa furaha na ikapendeza watu, na kila watu niseme commentaire ilikuwa kabisa kusema kwamba Omari na Mutaga anafaa kuchunga kundi la MPDAC. Yani wakamweka ndio kwa viongozi, kwa sababu MPDAC iko structure, kuko coordinateur na kuko general ambaye ni general force, ndio wakaweka huyu Omari na Mutaga, ndio huyu ambaye mnamuona kwenye ma video zetu, anavaa na teni ya kisoda ya rangi ya bleu ciel kama ya waja MONUSCO wa zamani wa casque bleu.
Yeah. Yeah. Na sasa ni matini ya Burundi. Kuko nani kikosi cha polisi ya Burundi alivaa mateni hivi.
Ndio njoo hiyo,
Basi si hatuna mateni wala si tunapiga piga tu.
ndio njoo huyo Omar,
Kundi moja na tuko na teni kama saa, kila mtu na teni yake. Upo teni yako piga tu.
ndio njo hiyo akawa komanda force general force wa kundi la MPDAC.
Ni kawaida hiyo.
Ikumbushe kwamba MPDAC inamaanisha kwa Kifaransa Mouvement des Patriotes pour la Défense des Autochtones Congolais, MPDAC. Ndiyo, na seremoni ilifanyika vizuri sana na akashimikwa rasmi Omari na Mutaga mbele ya viongozi, kwa sababu ukiangalia moderateur wa seremoni hiyo ilikuwa ni mwanamemba mojawapo wa kundi la MPDAC ambaye ni Metre Yohana Kashorobozi, ndio ambaye anavalia suti ya bleu na kravati ya rouge kama Matata Mponyo ambaye alikuwa mmoja wapo. Ndio njoo huyo ambaye alikuwa moderateur na akashimikwa rasmi. Alishimikwa rasmi, seremoni ilikuwa bien organisée na ilikuwa na viongozi wakuu, kwa sababu kulionekana Alexis Mwamba Dunia ambaye ni kiongozi wa radi ambaye anasimamia wazalendo wote, alikuja akamupa, akamkabidhi, ndio vile Uvira, akamkabidhi bunduki, akamkabidhi kwanza kashe, ndio ilikuwa ya kwanza, akampatia kashe ambayo ilikuwa ya kusaidia kundi hilo kuonyesha kwamba wako na administration mzuri.
Mute Movile ya Uvira. Yeah.
Baada ya kumpa kashe,
Unajua nisukatize hapo kwanza hapo Alexi coordinateur wa wazalendo mu axe ya vile ya Uvira, mu axe ya Sud ya Sud Kivu.
ndio
So hapa resama kulifanyikaga na nini ma election ya wazalendo na ilifanyika Luvungi, bakaweza kunome coordinateur wa axe ya Sud Kivu, bakanome observance, bakanome chargé na nini na logistique sijui donc presque biote Baadaye tena sasa unakia sikia tena huko mwingine coordo wa wazalendo.
ndio ndio
Huko mwingine porte parole wa wazalendo. Sasa hivi tu alikuwa na nibiko vinachanganya watu wengine.
Ndio, hiyo inakuwa inachanganya watu sana. Na hii inakuwa kwamba kuko mwenye iko amechaguliwa na wazalendo na kuko mwingine government ilimupa autorisation officielle iko reconnue
Bali government inajua kwamba coordinateur wa wazalendo mu axe ya SID ni mzee William Amuri Yakutumba.
ya Kutumba.
Observance wake ni mzee Makanaki.
Ndio, ndio.
Unaona? Kamama nani na wengine biko mle ndani. Sasa tena unasikia vingine kwa vingine na ni bakordo.
Huenda hii niseme kwa upande wangu, nani mzee Amuri Yakutumba anasimamia wazalendo na masuala mengine ya kivita, lakini RADE ni kitengo ambacho kiko juu zaidi.
Si ndo rade hiyo?
Ndio, Reserve Armée d'autodéfense, de défense,
Hiyo ndo rade ndio mimi nasema rade reserve armée ya defense.
de défense. Ndio,
Ndio niko nasemea hapa. Coordination nationale iko chapeautée na Padiri au niveau ya Kinshasa.
ndio,
Coordination provinciale ile bado hayakuwa kulingana na gisi kila province na ni kila territoire iko inapigana kivyake.
ndio.
Unaona? Bakina Foka Mike biko kukote ya noro ya Sud Kivu na Maesh.
Lakini kumbushe kwamba Bitakwira alikuwa mmojawapo wa watu ambao walikuwa nome kuangalia Sud Kivu. Hiyo inakuwa inaleta utata fulani wa kutokuelewa mambo jinsi yanavyoendelea.
Hivi yani lazima sasa mtu kuangalia huyu porte parole ya wazalendo. Ule porte parole wa wazalendo. Sasa hatujui nani porte parole vrai wazalendo, mais bon si tunaelewa ni ile na hili swala tutalivoki siku moja juu ile conflit ya pouvoir leadership, watu wanapigana leadership yenyewe.
Ndio leadership.
Donc tunasema kama tutakuwa hivi bora turudie tu tukue tu mai Juma Imai yeye alikuwa ana korodo sijui chapo cha Makanaki sijui korodo sijui nani, kila mtu tu yeye anakiamka yake risasi yake kumkono anaingia.
Ndio. Ndio.
Haya, tuendelee na porte na cordo wazalendo mu warade mu vile Uvira.
Ndio ndio alimkabidhi kashe. Baada hapo akamkabidhi bunduki, na pale pale baada ya kukabidhiwa bunduki, ilikuwa bunduki moja kubwa ya aina kaka Ranseti. Pale pale Omari Namtaka akaonyesha kwamba advertise kidogo kwamba anajua kupiga bunduki, Akakoki bunduki akapandisha yule kupiga, nijua kulikuwa kuna charger na kuna risasi ndani, haikutoka.
Akakunguta. Haikutoka.
Ile ikaonyesha kwamba yuko vizuri.
Hiyo sio ishara nzuri. Hiyo.
Baada hapo Alexi Mwamba akamwambia kiongozi wa rada akamwambia kwamba hiyo bunduki huwezi kapiga kama mna risasi. Ndio akampa magazine mbili, chukua sasa. Ndio akaziweka yako, lakini akaona hawezi akapiga pale juu itamcha kijiji pale watu watatawanyika.
Ya. Unaona hilo ni kosa lingine la pili. Mchambuzi wetu Saidi anasemaga kwamba mwanajeshi yeye aliumbwa kwanza kufa, na karanga ya mwanajeshi ni nini?
Ndio. Ndio.
Ni risasi.
Ndio.
Machozi ya mwanajeshi kulia kwake ni nini? Ni risasi vile vile.
Risasi
Sasa hawezi pewa madaraka ya kuongoza kundi la kivita kisha kupiga risasi, unapiga risasi bunduki yenyewe haina risasi. Iko na maana gani?
inaashiria kwamba viongozi wanampa madaraka, wanampa bunduki yenyewe hamna kitu, wampe ndio ile wakampa sa magazine.
Kwa maana hiyo angepiga sasa, angepiga tusikie ndio sina kuaga wasolaga tanani hata kila kitu.
Angepiga ingekuwa vizuri, lakini
Kwa mfano joueur akitambulishwa mu stade sana pewa ballon, apigage majongle manini nini matiri na nini.
ndio anapewa mpira, ndio anapiga, lakini ile ilionyesha kwamba hawezi wakaifanya mbele ya raia, ile inaweza kaleta watu pressure, na wakati
Sasa abazipigaki na nini na raia biko masoko na azipiga
inaweza ikawa vile, lakini gisi kiongozi wa rada alikuwa pale, ilikuwa inaashiria kwamba serikali ishakuwa pale
Bangepiga tu, yani pale bangepiga risasi juu ya kuonesha.
na wangejuu juu wangepiga mmoja pale, wengine wangezania manake ni favor, wangeanza luanzisha kule na Kasenga.
Sisi watangazaji tungekosa nafasi ya kukimbilia juu ndio maeneo yao ile. Na pale unakutashaka kupiga risasi moja ni infraction mu kufuatana na sheria za kivita, ni perte de munition.
Mais ile ilikuwa ni seremoni ya kijeshi. Banashimika kamanda mpya na anapewa bunduki. Tuonyeshe sasa kama kweli unastahili hii nafasi. Utakionyesha akifanya na system ya General Ngoma Nzito kisa alikuwa anapiga watu kule na kumilima iko naenda na pika M kisa kuna iko naambiwa mbele mbele nyuma.
Ndio ile ilionyesha kwamba kweli wako vizuri.
Unaona? Yeah.
Na baada ya kupewa bunduki akapewa magazini mbili, akazibandika pale, akapewa mtu, akapatia mtu wake wa pembeni ambaye wa kumsaidia. Na baada ya hapo akapewa fimbo ya uongozi.
Ya uongozi.
Akamwambia uongoze kundi hili sio kwa kusema kwamba utakuwa unafanya vurugu, na ukiwa mlevi saa mbili, yani kundi lako lote litakuwa la walevi hiyo saa mbili, na njoo utashinda kuwa control juu hautashauria mlevi na wakati huo unalewa.
Na wako mlevi ya.
Ndio akamwambia ujitahidi kutumikisha hekima na ushujaa hautatokana na kupiga masasi mumuji wa Uvira, lakini ushujaa utaonekana kwako kwamba tutaenda kamata Kamanyola, tutaenda kamata mingine ambayo inakamatiwa na M23. Nikumbushe kwamba hiyo jana majira ya jioni kumeanzishwa mapambano ya wazalendo hapo Panyangezi ambao wameanzisha cha moto ili kukamata Bukavu, na hiyo imeonyesha kwamba kweli wamemkabidhi madaraka, anatakiwa kuangalia jinsi ya kufanya ili aoneshe kweli kwamba yuko vizuri.
Okay.
Na baada ya hapo hotuba mbalimbali zilitolewa. Alexi, kwa sababu kuna Alexi wawili, kwa Alexi Bya Dunia na Alexi Mwamba Dunia. Alexi Bya Dunia ndio kiongozi wa kundi la MPDD, MPDDC, MPDD, MPDDC wanani wa kundi la Generale ambaye ni Makanika, sio Makanaki, Makanika
Makanika tuna makanika marehemu wa M23 mwenye Twirwaneho na makanika wetu wa
na Makanika mwenyewe wa Kifulero ambaye alikuwa anatumika na Nyerere kwa miaka 17. Ndiyo, njoo atakuwa njoo mwenyewe ni jemadari, naye alikuwa nominate kwenye kundi la MPDDC hapo maeneo, ndiyo
Angeshanje jina. Si ndio mwenye alipewa nani mamlaka juzi juzi naye.
majuzi juzi hapo maeneo ya Kavimvira.
Naye alifanya kundi lake.
Ndiyo, naye iko na kundi lake. Na Makanika njoo kiongozi wake sasa muratibu wa kundi la njoo Alexi Dunia Meshaki. Na vile vile Alexi Dunia alitoa hotuba akaambia kiongozi huyu Omari na Mutaga, jitahidi ujitumie vizuri kwa kazi, na ikiwa ukiwa na magumu ambayo itakushinda sisi tutakusaidia hayo.
Tuambie tutakusaidia.
Ndio. Na baada ya hapo viongozi wengine walitoa hotuba yao juu, ilikuwa ni hotuba ndefu sana. Na baada ya hapo Omari na Mutaga upande wake alitoa diskuri yake ya kusema kwamba jambo la kwanza aliomba msamaha kwa kundi lake ambalo lenye wanakuja mupa, lakini ilifanya mabaya ya fujo kwa sababu ilikuwa hajakuwa na kiongozi, na wakati kundi lilikuwa halina kiongozi inakuwa ni mjenge, kila mtu anapiga risasi jinsi anavyojisikia. Akaomba msamaha kwa yale yote maputre walifanya wakati alikuwa hajakuwa kiongozi, lakini hivi anakuwa kiongozi atajitahidi kuongoza vikosi vyake. La pili akasema kwamba ana reaffirme engagement yake, atajituma kwa namna yake kuonesha usalama kwake itakuwa ni priorite, na ule mwenye aliyemwachia ile madaraka Rukumeta ambaye alifariki atajitahidi pale kuyalipoachia ndio naye ataendeleshea pale. Ndiyo. Na vile vile la tatu akaonyesha kwamba atapambana na kundi la M23. Vile vile naye ikiwa ni masuala la kuzungumzia kuhusu kwenda kupambana kule, naye wamweke kwenye mstari wa mbele. Ndiyo. Na vile vile akasema kwamba atakwenda nafatana na ile ambayo rais wa nchi atakwenda kufanya. Mtazamo ama vision chef de l'etat nyeko nayo juu ya kuleta amani, naye itakuwa ni mkono wake wa mbele. Na ile ikaonyesha kweli kwamba yeye ameshimikwa rasmi. Na kweli watangazaji tulifanya kwetu kuzungumza ile mazungumzo mawili tatu, akasema kweli yuko vizuri na ataongoza kundi hili la MPDAC ambalo ni kundi la kizalendo ambalo kweli linafanya vizuri. Nadhani ndio hayo mwenzangu Rajabu Kiza Kabonga kuhusu kushimikwa rasmi kwake kiongozi huyu Omari na Mtaga ambaye ataongoza kundi la MPDAC la hayati Rukumeta Pierre
Mon general Omari Namtagwa, Namtagwa Namtanga na Mutaga.
na Mutaga. Ndiyo.
Tolobi boye biso ba wazalendo. Parce que biso toza ba wazalendo oyo tobundaka arme te. Bino nde boza ba wazalendo oyo bozobunda arme. Et tout congolais est mozalendo. Sikoyo soki oye kaka Na logique mosusu oyo ekoopposer bandeko na biso wana ekozala malamu te. Tosengi application na yo ezala kaka ya malonga. Il faut opesa bapetits na yo moral ya kizalendo. Hapana bapetits wenye biko na maakili zimoya zenye ziko ni za kuzalilisha wazalendo mpaka pia ukiwe uonekane na wewe uko fomu uzalendo. Donc kazi ya mzee Rukumeta mimi namjua vizuri. Rukumeta alikuwa ni shujaa, alikuwa mtu kwanza, alikuwa na hofu ya Mungu, alikuwa agusi cha mtu, unaona. Kwa hiyo Tolobi, merci na uendelee kuwa pamoja na wananchi wote ambao wako na kusikiliza sasa hivi. PCR yote yenye iko pale Baraka Alonja wako na tusikiliza vizuri. PCR yenye iko Makobola pia mama yetu pale, madame na wapesi mbote mingi na PCR yote yenye iko na tufuata hizi barabara zote zenye tunazoea kutumia ni vizuri sana. So malizia bwana Roger Seko.
Huenda niseme shukrani na nikumtakia tu aendelee kufanya kazi vizuri sana Omari na Mtaga, kiongozi wa kundi hili la MPDAC General Force ambaye ataongoza kweli. Na lakini niseme kwamba huyu mzee kwa upande wangu nimefurahi kwa kushimikwa kwake, kwa sababu ni mzee hataki vurugu. Ilikuwa anamletea mambo ya vurugu, na nadhani hata ili italamba kwa M23 atakipata cha moto. Na ikumbukwe kwamba kundi la MPDS ni kundi mojawapo ambao liko kwenye front kule maeneo ya Kato, maeneo ya Luvungi kule, wakisubiri tu fevere walianzishe na kumkimbiza M23 kule maeneo ya Kamanyola. Huenda niseme shukrani kwa wasikilizaji na watazamaji wote wa Baraka1 TV na Mwangaza Television, ikiwa nikiwaomba tu na ninawasihi sana msikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Baraka1 TV na Mwangaza Television. Unafinya hapo kwenye kunakuwa nembo hiyo ya kengele, na kila wakati ukikuwa habari zetu nyipya utakuwa unazipata kwa muda ambao unahitajika. Na si hatujawahi kuleta habari mbovu, ni habari nzuri nzuri tena zenye uhakika, kwa sababu tunafika maeneo yenye tukio. Na ikiwa tunakuletea habari hiyo, support yako tu ni kufinya kwenye linki hiyo na kusupport, kupartager na kujiabone tu. Kila wakati tunaposti habari zetu unakuwa unazipata kwa muda. Asante sana. Mimi naitwa Roger Seko Rafael. Shukrani kwa watazamaji wote. Endelea pamoja na Baraka1 TV, utapata habari ambazo ni sahihi.